Ni moja ya mtu aliyebarikiwa na Mungu, mtu mwenye mvuto. Pengine wewe ni moja ya watu wa aina hii, ila ujijui kama una mvuto ama la. Basi leo kwenye Funguka na Mimi TV, Funguka na Mimi Podcast, tupo kukujuza sifa 5 za mtu mwenye mvuto, mtu mwenye ushawishi. Tega masikio yako usikilize sifa hizi na zingatia sifa ya 5, maana ndio moja ya sifa ambayo watu wengi wanayo, watu wenye mvuto. Ni ishara moja pekee ambayo inaweza kukujuza kwamba mtu huyu ana mvuto. Sifa ya kwanza, mtu mwenye mvuto kwenye picha ama kamera anaweza asionekane gudi, yani asionekane vizuri, lakini akijitazama kwenye kioo ujigundua yeye ni mzuri. Mtu huyu ana mvuto kwa sababu mvuto unaanzia ndani ya nafsi yako, vile tu unavyojiona, na maanisha kujikubali. Mvuto ndipo unapoanzia hapo. Sifa ya pili, watu wengi wanakusifia pale tu utakapotabasamu. Pindi tu unapotabasamu, mvuto asili unaonekana. Maana mvuto asili umefichwa kwenye tabasamu la mtu. Ukijigundua ukitabasamu mbele za watu, lazima upokee comment mbili tatu za kukusifia, basi una mvuto. Sifa ya tatu ama ishara tatu ya kumjua mtu mwenye mvuto. Hii ndio sifa yake moja ambayo iko pasua kichwa. Unapendwa muda wote. Kama ni mwanaume unaweza shangaa wanawake zaidi ya watatu wanakugombania, hata kama umewakosea wanakung'ang'ania kukupenda bila kujali makosa yako. Sawa kwa mwanamke pia. Kiuhalisia, mvuto unafanya watu wakupende kwa ukaribu zaidi. Yaani wakupende, watamani kuwa karibu yako chochote unachofanya. Pengine unaweza ukawa unafanya makosa na bado wasitazame makosa yako, wanakupenda wewe jinsi ulivyo. Yeah. Hiyo ndo nguvu ya mvuto. Sione watu wanakesha kwa waganga kutafuta mvuto. Hiyo ndo mvuto wenyewe. Kuna wengine wamebarikiwa, sio wale ambao wanaenda kukesha kwa waganga. Zingatia hilo. Sifa ya nne, kila anachokifanya kinapata attention kubwa ya watu. Yaani watu wanapenda kufuatilia kazi zake ama jambo lake lolote analolifanya, kutokana tu na mvuto wake alionao unaleta ushawishi kwenye mioyo ya watu wengi. Sifa ya tano, as I promise you before, pengine ulishawahi shuhudia mtu wa namna hii ama wewe kuambiwa. Mtu mwenye mvuto endapo akikatiza mtaani ama barabarani ama kwenye kundi kubwa la watu ama kwenye familia hivi mmekusanyika, anakamata macho ya watu wengi sana, anakuwa kipenzi cha watu wengi, chaguo la watu wengi. Ndio wanabaki wakimtazama, na huwa inamtokea kila wakati hali hii popote pale atakapokuwa amepita katikati ya watu. Ukitembea na mtu huyu unaweza sema unatazamwa wewe, kumbe ni yeye ndio anayetazamwa. Kama unabisha siku nyingine pita uone. Watu wakikutazama ile sehemu ambayo umepita, basi wewe una mvuto, hakuwa yule. Ila kama ukarudia tena kupita hiyo sehemu na watu wasikutazame, ujue mwenzako ndio alikuwa na mvuto wa kutazamwa muda ule. Kama upende ustaa, basi utaboeka sana ukitembea na mtu huyu mwenye mvuto. Hizo ndio ishara 5 za mtu mwenye mvuto. Je, una sifa mojawapo? Basi shusha neno lako comment kwenye maoni hapo. Umeguswa, tuma stika yako, dole gumba fresh, unyama sana. Tukutane kwenye video inayofuata. Funguka na Mimi Podcast, Funguka na Mimi TV. Chao chao. You are listening. Funguka na Mimi Podcast.